Pia kuna mtu mwingine tulichagua anaitwa Mondege. Akifika bunge hajui Kizungu, hajui Kiswahili, anasema ati apewe ruhusa aongee Kibere. Mondege aende asiende? Wangapi wanasema Mondege aende, Mondege aende, Mondege aende? Bas, hata kuna huyu mama anaitwa Taboen. Ni msaliti si msaliti? Kuna kazi amefanya hapa? Taboen aende asiende? Wangapi wanasema Taboen aende? Sasa hapa ni one time. Harambee! Harambee! Watu ya Manyatta nimefika hapa. Tukubaliane mambo tano. One, mlima ni moja. Si ndio? Unajua huyu Kasongo ni kama Moi. Moi alitukalia miaka 24 kwa kugawanya mlima Kenya. Sisi watu ya mlima, nguvu yetu ni umoja wetu. Na hatuwezi kubali mtu kutenganisha Wakikuyu na Waembu na Wameru. Tangu zamani za kale, nyungu ya mlima ndio hivi ni ya mawe ngapi? Ni ya mawe ngapi? Mkikuyu, Muembu na hapo ndio tuko. Sasa huyu Kasongo ametuma mtu anaitwa Ruku. Amejua mambo yake imeharibika. Kasongo amejua ndio arudi tena akuwe rais tena, lazima agawanye kura ya mlima Kenya. Sasa ametuma Ruku ati Waembu wawachane na Wakikuyu. Inawezekana? Sio ni kama kuambia mtu aache bibi yake. Mkikuyu na Muembu ni kama mzee na bibi yake. Kuna mtu anaweza kuja katikati ya mwanaume na mwanamke? Ati anaambia ati Wameru wakae kando, ati Waembu wakae kando, ati Wakikuyu wakae kando ndio atukalie. Mimi nataka nikwambie Kasongo, nikiwa hapa Kathangariri, hapa Embu, mambo ya kugawanya mlima Kenya haiwezekani. Tunasema mlima ni moja. Nikisema mlima mnasema moja. Mlima, chama, kiongozi, iko namna hiyo. Wewe Ruku, hapana tumiwa na Kasongo kugawanya watu ya nyumbani. Huyu Kasongo anajua hii mlima ikiwa imeshikana ataenda nyumbani. Kwa hivyo ndio ametumana ati mlima igawanyike na hatuwezi kubali. Vile tumefanya tumeerevuka. Ile mlima ya Wakikuyu na Waembu na Wameru hata tumeongeza ikuwe kubwa. Tumeongeza Mkamba, amekuwa Mount Kenya South. Sasa mlima ni Mkikuyu, Muembu, Mumeru na Mkamba. Harambee! Mlima ishikane isishikane? Tukae kitu kimoja tusikae? Ya pili, mambo ya majani chai. Wewe Kasongo unataka kuumiza watu ya mlima Kenya. Umeongea na huyu Mutahi Kagwe ambaye ni msaliti wa jamii yetu, waziri wa kilimo, ati uweke levy mpya ya 0.8% uchukue pesa ya hii wakulima. Hiyo Kasongo, next year tunakufukuza na tunatoa hiyo kodi ndio usiumize wakulima. Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema kusiongezwe kodi kwa majani chai? Tena wewe Kasongo, mimi nilikuwa nimefanya hapa kazi mlimani nikiwa naibu wa rais, nimemaliza pombe ya kuua watu. Tangu unifukuze umerudisha pombe hapa inaua watu. Pombe imerudi haijarudi? Pombe imerudi haijarudi? Mimi nataka nitangaze, mwaka ujao mkinisaidia nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya, kazi yangu ya kwanza ndani ya siku 100 ni kumaliza pombe ambayo inaua vijana wetu. Harambee! Nĩguo andũ aitũ. Unajua, sijui kama mko na habari, huyu Kasongo ametudharau kama Mlima Kenya, na sisi ndio tulimchagua. Hana santi, asanti yake ni kama ya punda. Yeye tulimchagua, ametugeuka kama Mlima Kenya. Amefuta watoto wetu kazi kwa polisi, amefuta Waembu wote kwa jeshi, amefuta watu Kenya Port Authority.
Biashara ya Waembu na Wakikuyu na Wameru amesema siangamizwe. Amerudi ametutukana, anatuita wakabila. Amerudi ametuma goons na polisi kuua watu hapa mlimani. Pale Ol Kalou ameua watu wawili, amenajisi akina mama, na hao polisi kuliko washtakiwe wameenda transfer. Sasa huyu Kasongo ametupiga vita mpaka ya mwili. Sasa amepita beyond. Ametafuta mtu naitwa Aden Duale, amemwambia kwenda huko utukane watu ya Mlima Kenya. Ati huyu Duale, harambee, harambee, hiyo anachukua picha tutumia Kasongo. Sasa huyu Aden Duale ametumwa na Kasongo, ni sawa tu, ngoja kidogo. Huyu Aden Duale ametumwa na Kasongo, ametukana watu ya Mlima Kenya, anasema ati sisi ni mafisi. Na nikwambie wewe William Ruto, kama unataka tukana watu ya Mlima Kenya, kwa nini unatuma Duale? Kama wewe ni mwanaume kamili, kuja hapa Embu utukane wa Embu, uambie hao ni mafisi. Lakini sisi tunakwambia vile umesema sisi ni mafisi, tumekubali. Hao mafisi ya mlima, hao naita hao mafisi, wataamuka mapema hao mafisi tarehe 10 mwezi ya 8, watakula wewe, wakutafune na wakumeze wewe Kasongo. Katiguo ithe taratweta iti nitwetikira tugokira tene tumurie tumutanuke na tumumerie. Wangapi wanasema Kasongo akuliwe? Wangapi wanasema Kasongo atafunwe? Wangapi wanasema Kasongo amezwe? Kwa hivyo wewe Kasongo, hiyo matusi umeleta mlimani kupitia Duale, umefanya mzuri. Sasa umetukana sisi, umetupatia nguvu ya kukula wewe na kukutafuna na kukumeza. Ile ulioneshwa na Wakikuyu Ol Kalou, bado watu ya Embu wanakugoja, watu ya Embu wanakugoja. Harambee! Si mliona pale Ol Kalou? Mlifurahi? Mtafanya mambo kiOl Kalou? Kasongo akamuliwa, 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 akamuliwa. Alafu hakuna kitu anapata. Huyu Karinda alikuwa pale Ol Kalou, amekaa hapo miezi 3, amewacha kazi yake Embu, amekuja na pesa na magunia milioni 80 ya kuhonga watu ya Ol Kalou. Alikuja na mattress ile ilitakana ipelekwe hapa kwa Embu General Hospital, kuliko iende hospitali ya Embu, ameleta Ol Kalou. Mablanketi ya hospitali ameleta Ol Kalou. Matanki ya maji ya Waembu ameleta Ol Kalou. Huyu Karinda mlituma yeye Ol Kalou? Mlituma yeye Kalau? Wewe Karinda, kazi yako ni kufuata Kasongo. Ati unasema wewe ni chairman ya UDA. Na wewe unajua Kasongo tumemalizana na yeye. Karinda aende asiende? Karinda ni one term, si one term? Wangapi wanasema Karinda aende, Karinda aende, Karinda aende? Sasa huyu Karinda vile ameenda kwa Kasongo, mkifukuza yeye aende Teso ama aende Sugoi? Eh? Aende Teso ama Sugoi? Aende Teso. Na huyu Mondege? Sasa sisi tumetangaza Operation Fagia hapa Mlimani. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Embu Kathangariri, hapa headquarter ya Itungati, pahali ambaye watu ya mlima hawauziwi uoga. Hawa Waembu ndio watu hawana mchezo na mtu yeyote. Waembu ni wazalendo, hawataki mtu kuchezea Mlima Kenya. Mimi nataka nitangaze nikiwa hapa mlimani, tumeamua kama Mlima Kenya, Kasongo lazima aende nyumbani. Tumeamua kama Mlima Kenya, wale wasaliti ya jamii yetu, wale wote walipigia Finance Bill 2024, wale walifukuza Riggy G ofisini, wale ambaye wanapanga wakora kuja kupiga watu, hawa watu yote pamoja na Kasongo waende nyumbani mwaka ujao. Tumekubaliana? Wacha nione kwa mkono. Sasa hapa Manyatta, mimi nakuja kuomba watu ya Manyatta. Huyu kijana wangu Gitonga Mukunji, kijana ambaye haogopi mtu yeyote, kijana ambaye amefanya kazi. Mimi naomba watu ya Manyatta, huyu kijana apate promotion, akuwe governor wa Embu County, atufanyie kazi. Huyu kijana, harambee, harambee! Huyu kijana ni mwanaume. Harambee! Kathangariri oye! Ngoja sikiza kidogo. Huyu kijana alipewa pesa na Kasongo milioni 40 auze jamii, auze watu ya Embu. Akamwambia Kasongo, sina haja na pesa yako, mshahara yangu inanitosha. Huyu kijana wakati ya maandamano ya Gen Z alihangaishwa na Kasongo, aliwindwa kama mnyama, akakamatwa, akashtakiwa na makosa ya terrorism. Kama angekuwa na ushahidi angefungwa mwaka 60 akufie jela. Lakini huyu kijana ni mwanaume kamili, ni kijana mdogo, mwili kidogo lakini akili mingi. Harambee! Mimi maoni yangu nikiwa hapa Embu, kama huyu alipewa milioni 40 akule akakataa, akipewa mali ya Embu atachunga, hatachunga? Atachunga mali ya Embu? Tena huyu kijana anapenda watu ya Embu, anaheshimu wazee, anaheshimu wamama, anaheshimu vijana. Watu wangu wa Manyatta, naomba kwa heshima, nikiwa kiongozi wenu Mlimani, mimi nimepima na darubini, nimetosheka kabisa ya kwamba Gitonga Mukunji akipewa kiti cha gavana, Embu yetu itasonga mbele na kila mtu atafaidika. Harambee! Mukunji apewe asipewe? Ainuliwe asiinuliwe? Anatosha atoshi? Wangapi wanasema Mukunji akuwe gavana? Mimi najua mnapenda Mukunji, na mimi najua mlitaka aendelee kuwa mbunge, lakini mimi naomba kwa niaba ya wale wa Embu wengine wanaumia, watu ya Manyatta mkuwe na huruma, muhurumie kaunti yote ya Embu ipate kiongozi anapenda watu, kiongozi mfanyikazi, kiongozi akiwa na bidii asaidie wengine. Mungu atasaidia nyinyi mpate mbunge mpya. Mumekubali kunipatia Mukunji afanyie Embu kazi? Nimwahe Mukunji? Nimwetikira? Nimwamurekereria? Nĩ aigana marauga Mukunji nĩmwandekereria, nĩmwamurekereria? Na niĩ ndamuhoya kuma ũmũthĩ mwĩtĩkĩrie mwanake aumagare nĩguo athiĩ Mbeere South eendie, athiĩ Mbeere North eendie, athiĩ Runyenjes, gũkũ mũciĩ mũmũnyitĩrĩre na mũmũhoere. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Ndacoka ndamũhoya rĩrĩa ndĩna wĩra wa rũrĩrĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga, Kiambu na Nakuru, ngamwĩra ndware. Nĩ mwetĩkĩra? Mukunji, umesikia? Umepewa ruhusa kutoka nyumbani. Kati huo, unajua hata mimi kwa sababu Kasongo ananipiga, ananitupia tear gas, ananipiga na mawe, hata mimi nataka kijana ako na nguvu ya kunilinda nikitembea. Mukunji anatosha atoshi? Wacha tusikize Bwana Gitonga Mukunji, gavana mtarajiwa wa kaunti ya Embu.
Ya Kathangariri murethithite kumwaumira uguo vai woguo muothe manjani marakethwa nu mwauga muone Riggy G, muke muone Riggy G, wapi nduru na kelele ya Riggy G? Kathangariri hoye! Kathangariri hoye! Harambee!
Harambee! Wacha nione one time, one time, one time, one time, one time, one time, one time. Ate guku nĩ erĩtwo ndigakinye. Ate nĩ Karinda. Ate nĩ wocire Kathangarire. Yao. Yao. Kathangarire hoye. Kathangarire hoye. Mumefurahia kuona Riggy G? Ni mwakena kuona Riggy G? Acha niwaambie. Na maneno ya Mungu ni mazuri. Muthenya ũrĩa twayava na Riggy G akĩmvoera kura waĩ mweri 25 wa mũgwanja 2022. What a coincidence. Ati umuthi muthenya mwaka mweri 25 wa mũgwanja wa 2024 auka kumwira mumbikirie kura kia ngavana nyokwa bai. Mumefurahia ama hamjafurahia? Mnafurahia kazi yangu? Ni murakena ni wira wakwa? Njare gorogoro ni murakena ni wira wakwa bai? Niĩ naugire nĩ mbiga sati kando nauga nyambe ndungate andu akwa tondu vai mwe ni mwambikire gitio. Wacha niwavulie kofia niseme asante. Wacha niseme asante. Wakati mimi nilikamatwa nikapelekwa Kahawa kama terrorist, nyinyi mlisimama, mkasimama na maombi, vijana wakafunga barabara mpaka nikaachiliwa. Mimi nasema asante, Mungu awabariki. Mimi nasema asante, Mungu awabariki. Na ciana cienyu anacio ivote kumutethia manjani, kaũa, ng'ombe, indo ciothe ikorwo cio cia kumuguna. Niguo kana tiguo? Kathangarire hoye, Kathangarire hoye. Mimi naona mumeamua ama hamjaamua? Mumeamua hamjaamua? Mumeamua hamjaamua? Chama yenyu ni gani? Siwasikii Kathangarire, chama yenyu ni gani? Siwasikii tena, chama yenyu ni gani? Hii green hii, hii chama ya green, hii ndiyo chama ya mali yetu. Kasongo amefanya sisi tukose pesa kwa mfuko. Niguo kana tiguo? Riu aroca nginya kaũa na manjani. Manjani metu matirendwe kuria port nondu ni arongerere ugoti nigetha tumuturirie maru ati tumuvoage mbembe na mboco. Semeni shindwe, semeni shindwe, semeni shindwe. Wewe Kasongo, wewe, wewe Kasongo, wewe wachana na majani chai ambayo mimi imenilea, wachana na kahawa ambayo mimi imenilea, wachana na makademia ambayo imefanya hawa watu wakuwe na kitu mfuko. Aachane ama asiachane? Aachane naye asiachane? Wewe unataka tufilisike, ndio ukikuja na unga wakati wa uchaguzi tukuchague mkiwa na Karinda. Karinda aende asiende? Mumeamua Karinda aende nyumbani? Karinda aende nyumbani? Wangapi wanasema Karinda aende nyumbani? Na kwa giti kingiuma guku nginda tungithwa giti kia ngavana kauma guku nginda gatungirakara wanatio ngithe tuticiarite na tukarera tukathomithia tukarera ringi. Wangapi wanasema kiti itoke Nginda this time round? Na mimi nataka kuwa promise, nienda kumu promise andu etu utonga wa Embu ni tugucokia, tutikenda gweta ruvio rutwiku ringi. Indo cietu itikavira gwa Teso ta mo appointment mama aravira na guku Teso. Hiyo maneno yote lazima irudi huku Embu, isaidie watu wetu, iweze kuchunga vijana wetu, ifunge Gen Z wetu ili waweze kukua wanaweza jisaidia. Kathangarire hoye! Kathangarire hoye! Hii chama ya mali yetu na green yone green ya manjani metu koguo kiama kia DCP guku ke gukunyita tatha gatiguo MCA ama kwa DCP huyo aende nyumbani, si ndio? MP kama yuko kwa DCP huyo asonge takisonganga, si ndio? Naye gavana si ni Mukunji? Gavana ni nani? Gavana ni gani? Gavana ni nani? Wangapi wanasema Mukunji achukue kiti ya gavana? Na mimi wacheni niwaambie, ni mwese ndiye theru kana tiguo niĩ ndũagĩra mbara yenyu takwa yakwa. Hata katika hii serikali tunakuja kutengeneza, tutapata haki yetu hapo katikati. Chama ya DCP ni chama ya Muembu.
Na haki ya Muembu lazima ikue hapo, si ndio? Ili tukiongea tunaongea tukiwa pale katikati. Kate guo, vijana wetu wapate kazi, wazee wetu washukuliwe wakuwe sawa sawa, kina mama wetu wakuwe sawa sawa, tufunze watoto wetu na maundu mothe makorwo mai sawa sawa. Kate guo, sio iko sawa? Mliona kule Ol Kalou? Mliona niliingia kule Ol Kalou? Hamukuona nyinyi nilikuwa Ol Kalou nyinyi? Mliona hamukuona mimi? Wangapi waliona Ol Kalou vile ilikuwa sawa sawa? Na tulisema, tumesema Ol Kalou ilikuwa kielelezo. 2027 wembe ni ule huu, wembe ni ule huu. Tu, siri ni mambo tatu. Niwaambie nisiwaambie? Siri ni mambo ngapi? Tatu. Kwanza mchukue kura, muweke kura kwa mfuko. Ya pili, mko kadi ama hamko kadi? Gen Z mko kadi ama hamko kadi? Kitu ya pili, mkiweka kura, munaweka kura asubuhi mapema. Saa 6 tumemaliza. Kutoka saa 6 kwenda mbele ni kuchunga kura. Hata polisi akijaribu kuingia polling station, tunaangalia kama amebeba kura. Ol Kalou hoye! Manyatta hoye!